Baada ya kuachana kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, ni design kama vile Tanasha amefunga virago na kurejea kwao siku ya jana, ambapo yeye mwenyewe amedondosha update hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ametoa viashiria vya kufunguka kwamba nini hasa ni chanzo cha yeye kuachana na Diamond Platnumz. Kama vile unavyofahamu ni kwamba Tanasha alishaanza kuonyesha hivyo vitu baada tu ya kuanza kuunfollow familia ya Diamond Platnumz, nikimzungumzia Esma Khan pamoja na Mama Dangote, na pia alimalizia kwa kumfollow yeye mwenyewe Simba Chibudei ambaye ndiye baba watoto wake. Hapa namzungumzia Baba Naseeb Junior, naye pia alimunfollow na zile picha zote ambazo zilikuwa zina caption kuhusiana na Diamond zote zilikuwa zimesafishwa kutoka katika ukurasa wa Tanasha Donna. Lakini ukiachana na hilo ni pia vile vile ni kwamba kwa sasa hivi Tanasha ameandika katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale juu, baada ya kudondosha issue nzima zile ambazo nilidondosha update jana kuhusiana na yeye kuachana na Diamond, lakini bado pia Tanasha amedondosha tena vitu vingine katika Insta story yake kuhusiana na kitu ambacho atakifanya baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz, kwamba historia yote, kitu chote, issue nzima, story nzima ya yeye kuachana naye, chanzo ni nini, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Tanasha ameweka pale juu, ameandika kwamba I feel presence, I feel your presence Allah, every time you close one door you open another. Hapa ni kipindi ambapo Tanasha amepanda ndege na anakaribia kutua pale airport ya Kenya. Aliandika hivyo akimaanisha kwamba nahisi uwepo wako Mwenyezi Mungu, kila unapofunga mlango mmoja mwingine unafunguka. Hapo alikuwa anamaanisha kwamba kama mnavyofahamu situation ambayo sasa hivi inaendelea kati ya Tanasha na Diamond Platnumz ni kwamba wameachana. Kwa hiyo it means kwamba ule mlango wa yeye mahusiano yake na Diamond Platnumz umefungwa, basi mlango mwingine unafunguka. It means kwamba kwa sasa hivi kuna vitu vingine atavifanya baada ya mahusiano yake na Diamond Platnumz kuisha, kuna vingine atavifanya. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba each and every single time, kila wakati. Now wait and see what I have in the store for you all, especially my beautiful strong women. Akaweka pale emoji za mziki, akaweka emoji ya love, kisha akaweka kiemoji fulani hivi kama msichana anakimbia. So kitu ambacho hapa alichokuwa anamaanisha Tanasha ni kwamba subiri uone nini ambacho nataka kukifanya hususani kwa wanawake wenzangu imara. Kwa hiyo anamaanisha kwamba vitu ambavyo anataka kufanya sasa hivi Tanasha ni vitu vikubwa, kwa sababu kwa sasa hivi atakuwa mambo yale ya mapenzi mapenzi yatakuwa kidogo yameisha, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba kwa design moja au nyingine uhusiano wa Tanasha na Diamond Platnumz ulikuwa kidogo unamnyima Tanasha uhuru fulani hivi, kwa sababu ukizingatia alikwisha wahi kupostpone, alishawahi kupostpone show fulani hivi. Kulikuwa kuna show alitakiwa afanye pale Kenya, lakini maana ilikuwa ni special appearance alitakiwa awepo, lakini kutokana kwamba na Diamond pia alikuwa anaenda kuperform Naivasha kule kule Kenya, ilibidi Tanasha aipostpone ile show, yani aigairishe mpaka Alhamisi iliyofuata. Wakati ule yeye ikabidi aende akajumuike na mpenzi wake Diamond Platnumz kwa ajili ya usiku wa kuamkia tarehe 14 wa Valentine, ambapo Diamond yeye hakupostpone show yake, alipiga show kama kawaida, lakini Tanasha ilibidi tu awepo karibu na Diamond. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mahusiano ya Tanasha na Diamond Platnumz yalikuwa kwa design moja au nyingine, yalikuwa kidogo yakimkosti Tanasha career yake. So kwa hiyo Tanasha amesema kwamba kuna vitu anataka kuja kuvifanya na japokuwa mlango mmoja umefunguka wa mahusiano yake katika maisha yake yeye na Diamond umefunga, basi kuna vitu vingine anataka kufanya. Hakuishia hapo, aliposti tena katika Insta story yake aliposti tena kitu kingine kuhusiana na mahusiano hayo au kuhusiana na situation nzima ambayo yupo. Aliandika kwamba get ready for a lot of new music, I will tell my story through it.
Ya hapo alivyoandika hivyo Tanasha Donna alikuwa anamaanisha kwamba watu wale mashabiki na watu ambao wanamfuatilia na kumsapoti, hususan kwa wale watu ambao wanasapoti zaidi career yake ya mziki, amesema kwamba wajiandae kwa mziki wake mpya, yani safari yake ya mziki inaendelea na kazi mpya za mziki zinazokuja, watu wajiandae kwa sababu ataelezea story yake nzima ya maisha yake na vitu ambavyo vimetokea katika maisha yake kwa kupitia ngoma mpya ambazo zinazokuja. Kwa hiyo it means kwamba yale mambo yale ya vijembe katika nyimbo ndio yanaanzia hapa sasa. Ni kwamba Tanasha atakuwa akielezea kila kitu, situation nzima kilichotokea kupitia mziki. Kwa hiyo hii hapa inaweza ikamsaidia sana Tanasha kwa sababu atakuwa ana drive ile cloud isikilize zaidi mziki wake ili wajue nini hasa kilichokuwa kinaendelea cha undani zaidi katika mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Tanasha ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story siku ya jana wakati ameenda kule nchini Kenya, ambapo alianza kwa kuandika kwamba back home where I belong, kwamba nimerudi nyumbani, sehemu ambayo natakiwa kuwepo, sehemu ambayo na haki ya kuwepo, akimaanisha kwamba kwa design moja au nyingine kule mjengoni State House wamemtaramisha, yani ametimuliwa kutokana na issue nzima iliyotokea kwamba mahusiano yake yeye na Diamond yamekwisha. Na kama unavyofahamu ni kwamba walishawahi familia ya Diamond Platnumz, yani Esma alishawahi kuzungumza kama nilivyoongea katika video iliyopita kwamba walishawahi kuzungumza kwamba iwapo ikitokea kwamba Diamond Platnumz akawa anawekwa mbali na familia, yani mwanamke akaja katika mahusiano na Diamond Platnumz alafu akawa anajitahidi kuweka mbali mahusiano ya Diamond na familia yake, basi yeye na mama yake, yani namzungumzia mama Dangote, lazima wamkalie kikao na wahakikishe anatimuliwa, yani anaondoka. Na hicho ndo kilichomtokea Tanasha, hicho ndicho kilichomtokea Tanasha. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea. Kwa hiyo ndo maana Tanasha sasa hivi amerudi nyumbani, lakini bado upendo wa familia upo bado, namaanisha kwamba kwa wale kama ilivyotokea kwa Zari the Boss Lady, ni design kama japokuwa Zari amezuia ile contact, ile physical contact kati ya watoto wa Diamond Platnumz pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini bado kuna kuwepo na mahusiano ya hapa na pale, kuna kule kupigiana simu video call, na pia vile vile familia ya Diamond Platnumz ikimaanisha kwamba mama Dangote huwa anaposti picha za wajukuu zake, yani Tiffah na Dylan. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea pia kwa Tanasha, ni kwa sababu jana tu mama Dangote aliposti picha ya Naseeb Junior, japokuwa akiwa, yani anaonyesha tu kwamba ile ku clear the air kwamba japokuwa watoto, yani japokuwa Tanasha ameachana na Diamond Platnumz, lakini still upendo uko pale pale kati ya familia ya Diamond Platnumz na watoto wake, yani akimaanisha Naseeb Junior na watoto wengine wa Diamond. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Pia vile vile ni kwamba jana watu walikuwa wanacheka sana kwa kitu ambacho kilitokea, ni kwamba Mama Dangote bwana alikuwa mida kama ya saa 4 hivi usiku, kipindi hicho nadhani ndio Tanasha alikuwa yupo katika flight, ndo alidondosha hizo Insta story ambazo nimetoka kusomea hapa. Ni kwamba Mama Dangote bwana aliweka mipasho, mambo fulani hivi yale ya mambo ya Kiswahili zaidi, mambo ya kwetu huku Uswahilini, kuhusiana ambao alikuwa akiimba taarabu ambazo moja kwa moja zilikuwa zinamlenga au zinalenga au zina address situation ambayo inaendelea katika mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha. Kwa hiyo alikuwa anaimba taarabu fulani hivi, hakukuwa kunaonekana chochote, kulikuwa kunaonekana giza, lakini sauti ya mziki wa taarabu ulikuwa inasikika, na pia vile vile sauti ya Mama Dangote pia ilikuwa inasikika akiwa anaimba mipasho, yani akiwa anaimba taarabu. Siku ya jana alikuwa yuko live, aliingia live takriban mara mbili hivi, akiwa ameweka nyimbo hizo za taarabu. Kwa hiyo Mama Dangote siku ya jana bwana alikuwa akiburudika, tunaweza tukasema kwa njia moja au nyingine, akiburudika kwa taarabu, yani kwa mida ile ya usiku ambapo tayari mkwe alikuwa ameshatimuka.
Kwa namna moja au nyingine, au pia vile vile inaweza ikawa ni hivyo kwamba alikuwa anaburudika au alikuwa anatuma ujumbe. Kama kawaida ni kwamba vitu vya kawaida tu kwa watu wa huku Uswahilini kwetu bwana, uwaga kukiwa kuna ugomvi fulani hivi, kuna mambo fulani vya uvuguvugu ambayo hayaeleweki, uwaga wanawekeana kidogo nyimbo fulani hivi ili mradi kuhakikisha kwamba message inafika kwa mlengwa. So hicho ndio kitu ambacho kili happen siku ya jana bwana, Mama Dangote alifanya hayo mafrekeche. So pia vile vile ukiachana na hilo, tukija tukizungumzia issue nzima ya upande wa Diamond Platnumz yeye mwenyewe baada ya Tanasha kuondoka kwenda Kenya, kuweka hizo update, kuweka hivyo vitu ambavyo ameviposti katika ukurasa wake wa Insta story pale juu katika Insta story kwamba ataelezea kila kilicho happen katika maisha yake kupitia nyimbo, na pia vile vile amejipa moyo kwa kusema kwamba japokuwa mlango mmoja umefungwa basi mwingine umefunguka. Diamond yeye hawala hajaongea chochote. Kwanza kabisa haja react chochote, na pia vile vile wala hajafuta picha yoyote ile ambayo inahusiana na Tanasha Donna, wala hajamuunfollow. Lakini kwa upande wa pili yeye mwenyewe Tanasha tayari ameshakata waya, bwana, naweza kusema hivyo kwamba amekata waya aka ameshamuunfollow yeye na familia yake kwa ujumla. So that's what happened, hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Basi kuwa karibu zaidi na channel yetu ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao, ma story yote ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii. Hakikisha unakuwa karibu nami, una subscribe channel yetu, unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile una like, una share na kucomment, itakuwa nikijibu kila comment nitakayokuwa naiona, bila kusahau hakikisha unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz au Pablo Montana. Mimi naitwa Pablo Montana, tukutane katika video inayofuata. Your boys out.